Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na video hapa ya mwisho ambayo kaweza kuiposti kwenye akaunti yake Instagram ikimuonesha Juma Lokole akiwa pamoja na Paula Kajala Masanja pamoja na Zamaradi Mketema walikuwa wakipata dina ya pamoja siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Juma Lokole. So hapa Juma Lokole akaweza kuposti hiyo video, nataka tuiangalie alafu tusome maoni ya watu hapa wanasema nini.
Kula.
Chakula chao kina Amira.
Una adabu wewe. My genius, my sister, my one and only, my heartbeat. Tajiri, tajiri, tajiri.
Mke wa Msenegali.
Mke wa Msenegali. Kula.
Chakula chao kina Amira.
Una adabu wewe. My genius, my sister, my one and only, my heartbeat. Tajiri, tajiri, tajiri.
Mke wa Msenegali.
Mke wa Msenegali.
Yakaja tu Juma Lokole akasema kwamba asante sana kwa Dina Kajala Masanja, Paula Kajala na Zamaradi Mketema. Yakaja akasema Paula ndo kasema chakula kina Amira kweli. Yakaja akasema kwamba dogo anaona kesha wini maisha, hajui kuna leo na kesho. Yakaja akasema mke wa Msenegal umeisikia hiyo? Kwa sababu kwamba mbona kama Zamaradi na Kajala Masanja hawaangaliani. Yakaja akasema kumbe umeona kama mimi eh? Kwa sababu kwamba upo makini kama mimi yani. Mwingine pia akaja akasema Zamaradi atakuwa anashangaa haka katoto cha Kajala Masanja anasema kimoyomoyo kwamba Zamaradi atakuwa anamshangaa haka katoto ka Kajala Masanja, anasema kimoyomoyo, kwa hiyo Kajala Masanja na mtoto wake sasa hivi ni wadangaji. Yakaja akasema ndio maana akajiondokea zake, kwa sababu kwamba kabisa wasije mharibia reputation yake bure. Mwingine pia akaja akasema yani hawa majambazi sugu kila sehemu wapo kama vile ma special appearance. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila mimi kwa jicho la tatu naona kabisa hawa wanamuiba Juma Lokole kwa Esma, wawe rafiki yao peke yao. Yakaja akasema Esma na Juma Lokole ni damu damu. Yakaja akasema hawawezi. Yakaja akasema Kajala pamoja na Zamaradi Mketema wapo sawa kweli, mbona kama kuna kitu au basi. Yakaja akasema kwamba then hapo hapo at the same time naona kama pia kuna urafiki wa mjusi kati ya Esma pamoja na Juma Lokole. Cause siku ya birthday ya Esma Juma Lokole alijitoa sana kwa Esma, ila cheki kwenye birthday ya Juma Lokole Esma kamuishi tu. Mimi urafiki wa hivyo ndo siutakage kabisa. Wacha tu Juma Lokole ajipatie marafiki wanaothamini, wanaoona thamani yako kwenye siku yako. Urafiki wa mjusi no. Urafiki wa mjusi sijui ndo aje. Mwingine pia akaja akasema kwamba eti chakula kina Amira ila nyie. Huyu akaja akasema busara kakosa kabisa na hekima. Kwa sababu kwamba Esma mbona hayupo best friend wako? Kwa sababu kwamba na hata hajamuishi happy birthday shoga yake. Akaja akasema akamuishi kabla labda kama hujaona. Huyu akaja akasema Paula anajua mabwana wa mama yake. Huyu akaja akasema jicho la mke wa Msenegal kwa Paula jamani. Huyu akaja akasema urafiki wa kinafiki. Kwa sababu kwamba ni mnakula kamera zimejaa kama mnachukua movie. Yakaja akasema Kajala Masanja na mwanae ni warembo sana jamani, mashallah. Kwa sababu kwamba tajiri kachukia, kwa nini unamsifia sana kwamba kwa nini unamsifia sana Zamaradi? Bosi anasema Juma Lokole ni mbabaifu, nyie viumbe kazi kweli yani. Yakaja akasema kwamba hiyo ni keki tu, Makonde doesn't even care. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala Masanja anaona aibu, anajificha ficha kando ya kamera.
Kusema ukweli ukiwa na short brain utatumiwa hadi basi. Kwa sababu kwamba mtoto anapenda mambo ya wakubwa huyu, hapo ndo furaha yake, anaona raha hatari. Akaja akasema ila mimi jamani nawapenda Kajala na Paula, afu akiwa wanaongea jamani hadi raha. Mwingine akaja akasema mashangingi wa Dar es Salaam. Mwingine akaja akasema mtoto kaamua kutoa siri kabisa, mke wa Msenegal. Akaja akasema kwamba wale wanapenda okay, kwa sababu kwamba Juma Lokole anifundisha kula na vipofu. Kwa sababu kwamba DJ mlete Msenegal. Kwa sababu kwamba wasiojua kupika kwa kukosoa tu, kwamba wasiojua kupika kwa kukosoa tu, mtamalizia. Akaja akasema kwamba toto halina adabu, yani unamchukulia mama yake kama mwenzake tu. Akaja akasema Paula bwana, kwa sababu kwamba Juma Lokole anapenda, Juma Lokole unapendwa bwana, uongo dhambi. Kwa sababu kwamba kuna watu huwa hawakosi kwenye shughuli. Akaja akasema pia kwamba kizazi cha Farao hichi, mtoto anajua hadi mabwana wa mama wake au fresh tu. Akaja akasema kwamba Paula hana mbambamba, kwa sababu kwamba nakupenda sana Paula. Kwa sababu kwamba Juma Lokole naomba nipe connection, kuna mdogo wangu, kwamba kuna mdogo wake Paula niowe mke wa pili. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba mbona wana kwamba mbona wana hamna, ni mashangazi tu. Okay. So huyu hapa anasema kwamba mbona wanaume hakuna, ni mashangazi tu. Mwingine pia akaja akasema Juma Lokole, acha Ramadhani pite tutaongea. Kwa sababu kwamba una kitu Juma Lokole na utafika mbali mno. Kwa sababu kwamba wewe Paula mwambie mama yako na range imekosa mafuta, aje nimpe. Mwingine pia akaja akasema kwamba familia yangu Kajala Masanja na Paula. Kwa sababu kwamba Ramadhani iwe daily, angalia stara ilivyowapendezesha. Mwingine pia akaja akasema kwamba mdomo koma mie. Mwingine pia akaja akasema kwamba Paula wewe. Kwa sababu kwamba huyo Kajala Masanja kichwa chake kimelemba, kichwa chake na kilemba havipatani. Kwa sababu kwamba bibie Aisha hamtaki kwamba bibie Aisha hataki kuumia kwa amira zenu. Mwingine pia akaja akasema ushogo menoga baada ya kupewa bichi bila boya kwa Makonde. Mwingine pia akaja akasema kwamba mtoto Mai hayupo, kwamba mbona Mai hayupo. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba ndo mambo unayopendaga Juma Lokole. Kwa sababu kwamba nishaelewa Juma Lokole, zile zilikuwa ni hela za mchongo. Mwingine akaja akasema majambazi sugu hao, yani hao tunawaita special force, usijichanganye hapo. Ila wanaume jamani, tusiendekeze hamu zetu, maana ukikojoa tu ndio utaona jinsi pesa inavyokuuma kwa mkojo wa siku moja. Yani mtu anamuona kama bomu la nyuklia. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.